Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Ngasa Online TV, lakini pia nikushukuru wewe ambaye tayari umeshakuwa mwanafamilia kwa kusubscribe Ngasa Online TV na unakuwa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tutakuwa tumeziweka. Na miongoni mwa taarifa kubwa ambayo tuko nayo kupitia Ngasa Updates kutokea Ngasa Online TV ni kutoka katika ukurasa rasmi wa Zitto Kabwe kupitia mtandao wa Twitter, ambapo inaonyesha kuwa ameguswa na kifo cha Profesa Honest Ngowi na dereva wake ambacho kimetokea leo asubuhi kwa ajali ya gari wakiwa njiani kwenda campus kuu ya Morogoro. Kutoka katika ukurasa rasmi wa Twitter wa Zitto Mwami Rugaya Kabwe anaandika kuwa kifo ni majaliwa, tunasema tunapaswa kumshukuru Mola misiba inapotufika, lakini kontena linachukua maisha ya profesa wetu hivi hivi tu. Akaweka na alama ya kulia kuonesha kwamba anahudhunika na hichi ambacho kimetokea. Zitto Zuberi Kabwe pia ameendelea kwa kuandika, kontena linatupotezea rasilimali kama hii nchini, so painful. No amount of world is enough to condolence the bereaved family and the world Tanzanian. A honest fine man, public intellectual, eager to learn and share knowledge. Nimeumia sana. Lakini pia aliyekuwa msemaji wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga pia naye akajibu pale ambapo ameandika Zitto Zuberi Kabwe, akamjibu kwa kusema hii ni tukio baya sana, watu wanakufa kwa ajali barabarani Afrika ni wengi kuliko wanaokufa kwa ukimwi. Ajali ni janga kubwa, madereva hawabani makontena ili kujilinda, yakianguka asianguke kwenye magari, kwa watembea kwa miguu na watumia barabara ndio wanaokufa. Zitto Zuberi Kabwe akaandika tena, tufikirie pia uwezekano wa magari yenye makontena kutotumia barabara zinazotumiwa na watu wengi. Kwa mfano kuwepo na barabara mzunguko kutoka bandarini, daraja la Kigamboni, Kongowe, Pugu, kontena terminals zote ziende huko na reli ibebe makontena kutokea huko. Na hivyo ndivyo ambavyo ameandika Zitto Zuberi Kabwe kupitia katika ukurasa wake rasmi wa Twitter, ambapo ameonyesha kuhuzunika na kifo cha Ngowi. Updates za taarifa mbalimbali kama hizi, usiache kuwa karibu na Ngasa Online TV kwa kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tutakuwa tumeziweka. Mimi naitwa Given Segumba.